Ali Salim naye golikipa wa Simba Sports Club amezungumza mengi kuhusiana na mustakabali wake katika klabu ya Simba, ambapo alipoulizwa maswali juu ya safari yake ya mkopo kuelekea Azam Football Club amekanusha wazi kabisa, akieleza kwamba hana taarifa hiyo na pengine ni taarifa ambayo inazushwa tu kwa maslahi ya watu wachache ambao pengine hawahitaji maisha yake ya soka afike mbali zaidi. Ali Salim amezungumzia pia juu ya competition ama ushindani uliopo Simba Sports Club hususan katika eneo lake la goalkeeping. Yupo Moussa Camara, yupo of course Ali Salim mwenyewe, yupo Aishi Salum Manula, lakini pia yupo Ayoub Black Lady. Anaiona wapi nafasi yake na talent yake na kuwa vipi na sofa? Ameeleza kwamba ni wakati tu ukifika wakati sahihi wa Mungu, basi kila kitu kitakwenda vizuri. Anaendelea kujituma katika uwanja wa mazoezi, anaendelea kujituma katika of course nafasi ambazo anapewa na kocha katika uwanja wa mazoezi na akijaribu kuonyesha talent yake, na siku ikitokea akapata nafasi basi atawaonyesha Watanzania, lakini pia atawaonyesha mashabiki wa Simba Sports Club ya kwamba ana uwezo kiasi gani. Kumbuka ya kwamba Ali Salim ni mmoja kati ya magolikipa ambao walifanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League pale of course Morocco, ilikuwa ni dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ambayo ilienda mpaka hatua ya mikwaju ya penalty matuta, lakini unfortunately ama kwa bahati mbaya Simba haikuweza kufukuta katika mikwaju ya penalty na wakaweza kutolewa dhidi ya Wydad, of course dhidi ya Wydad Casablanca. So far so good this time around. Bwana mdogo Ali Salim akiwa watu waandishi wengi wa habari hususan wa habari za michezo Tanzania wamekuwa wakimshauri pengine atafute timu ambayo itaendana na umri wake, akacheze huko, akakuza kipaji chake, akaendeleze. Hawezi jua pengine ikatokea timu ya nje huko ikamhitaji, ikiwa tu ataonyesha performance nzuri akiwa na timu nyingine. Zipo timu Orlando Pirates, Kaizer Chiefs zinahitaji goalkeeping wazuri. Sasa kama kijana mwenye kipaji kikubwa pengine atapokuwa anacheza katika timu ambayo itakuwa ni level yake, mfano Azam, timu ambayo ina less competition, lakini pia mfano Singida Black Stars, Singida Big Stars na timu nyingine nzuri Tabora United, inawezekana at the end of the day akawa ni golikipa nzuri, akawa ni golikipa ambaye atakwenda kuisaidia timu kwa namna moja ama nyingine. Ni katika hali ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni katika hali ya kuhakikisha kipaji chake kinakuwa, na namna pekee ya mchezaji wa mpira wa miguu kukuza kipaji chake ni kuhakikisha ya kwamba of course anacheza mpira, anapewa game time, na ni kitu ambacho of course makocha wengi duniani wanaopenda kukuza vipaji vya watoto wadogo huwa wanafanya hiko kitu. Katika mechi ambazo pressure ni ndogo, basi wanaamua kuchezesha zile young talents ili kuweza kuzitengenezea hali ya kujiamini, ili kuweza kuzitengenezea hali ya kufahamu ya kwamba wana kipaji na kujitambua pia akiwa uwanjani. Ni kitu ambacho mchezaji kama Ali Salim anakihitaji katika nyakati hizi. Si tu mchezaji huyu, yupo pia mchezaji pale Yanga golikipa Aboutwalib Mshery ambaye yeye kiasi fulani ama kwa kiasi fulani huwa anapewa nafasi ya kucheza. Mfano jana katika mchezo dhidi ya Police Tanzania, no, Tanzania Prisons, alionyesha of course alionyesha uwezo wake pale akiwa na hudumu katika milingoti ile mitatu na mechi ikitamatika kwa goli 4-0, hakuweza kuruhusu goli. So namna nzuri, ni kitu kizuri pia kwa upande wa Young Africans, ni kitu kizuri pia kwa upande wa of course kwa upande wa mchezaji, na kama Simba itawapendeza basi kuna namna pia kuliangalia hilo swala kwa jicho la tatu kabisa kwamba Ali Salim ni mchezaji mdogo anahitaji kukua katika soka, na kama anahitaji kukua katika soka basi huu ni wakati sahihi wa yeye kuendelea of course kuonyesha kile alichonacho. Ni wakati sahihi kuonyesha kile ambacho anaweza kukifanya, uwezo wa kucheza mpira nao, pengine coach Fadlu Davids aweze kumtumia huyo mchezaji katika kuhakikisha anapata matokeo mazuri. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye nidhamu kubwa, amehudumu katika kikosi cha timu ya taifa kwa performance kubwa, na hilo no doubt alionyesha uwezo wake mkubwa akiwa na timu ya taifa, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia tunafahamu vizuri kabisa jinsi ambavyo ana uwezo pia kukamata mikwaju ya penalty. Yanga hautaweza kuja kumsahau mchezaji katika michuano ile ilikuwa ya Community Shield, yeah. Ilikuwa ni finali ya ngao ya jamii ilipigwa, sijui ni of course ilikuwa ni Tanga ile, yeah, something like that, Tanga. Mikwaju ya penalty, Simba wakaweza kunyakua hilo taji, na kwa msimu uliopita lilikuwa ni taji pekee ambalo Simba lilipata. So ilionyesha ni namna ambavyo pengine kimsingi ama kwa namna moja ama nyingine ni timu ambayo inahitaji of course wachezaji wengi wazuri, timu ambayo inahitaji wachezaji wadogo, timu ambayo inahitaji vipaji vikubwa kama ambavyo ilivyo kwa huyu tunayomzungumzia hapa.
Ali Salim mchezaji mdogo lakini ana uwezo mkubwa kulisakata kabumbu. So ni kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe. Uongozi wa Simba, makocha, technical bench na watu wote ambao wanahusika na mashabiki pia watazame jinsi ambavyo mchezaji huyo anaweza kukuza kipaji chake. Hii ni asset ijayo. Huyu ni mchezaji ambaye atakwenda kuisaidia Simba ijayo. Simba ni timu kubwa ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Wakina Musa Kama wapo pale, kuna siku watatoka, watanunuliwa wale kwa gharama kubwa na Simba hawataweza kumbakisha. Akihitajika na RS Berkane, akihitajika na klabu ambazo zina uwezo mkubwa kifedha, basi ni nafasi ambayo pia watakuja kureplace kwa magolikipa kama ambao wanawalea wenyewe na of course wako katika nafasi ya nzuri. Na tunazungumzia tu juu ya uhalisia ya kwamba Ali Salim ni kipa mzuri, ni kipa mwenye uwezo wa kudaka mipira, ni anafanya makosa no doubt, lakini tunaelewa vizuri ni kipa wa namna gani. Akikaa langoni confidence yake ni hali ya juu, namna ambavyo ana shout, anafoka, na ni kitu ambacho kina make sense na of course kina prove kwamba he is the best player, he is a good player, na iko hivyo always, na imekuwa ikiwa hivyo, na kwa namna moja ama nyingine tunatambua vema juu ya kitu ambacho kinaitwa discipline kama sehemu ama silaha kubwa ya mchezaji kuweza kukua kisoka. Basi nidhamu inahitajika, nidhamu inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. So Ali Salim anaendelea pia kujibu maswali juu ya uwezo wa mabeki wa Simba, ambapo Simba Sports Club imeonyesha kuruhusu magoli ya kutosha sana katika msimu huu, na timu ambayo of course namna ambavyo inaruhusu magoli inasikitisha pia inahuzunisha, kwa sababu unaona kabisa ni timu ambayo imekuwa ni kama backline yao haiko vizuri. Che Fondoh Malone, yupo pale Hamza, lakini pia mchezaji kama Shamusha Labao, of course ni wachezaji ambao wanafanya makosa ya kutosha sana. Sasa what does it mean? Ni kwamba hakuna fitness kwa wachezaji, hakuna mtu ambaye anafanya overwatching kwenye haya masuala madogo madogo ambayo pengine anaweza kuja kuicost team katika michuano ijayo, kwa sababu tunataraji Simba ije kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Sasa kama tu itakuwa inafanya makosa katika mechi za kawaida, so far simply means ni kwamba Simba is going to be a very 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 worthy team or worthiest team katika michuano ya CAF Confederation Cup katika hatua inayofuata. Sasa we don't want to see Simba in that situation. We all want to see this club performs well. We all want to see this club performing well because it is just an identity of Tanzanian football. It is an identity of East African football. It's a club which represents Africa, especially East Africa. It's a club which of course promotes Tanzanian tourism in one way or another, and we expect Simba to reach the quarterfinal of the CAF Confederation Cup. And so far we also of course expect that Simba will be in the final.